Habari za Afrika.
Kampala. Umoja wa Ulaya umeipa Uganda ruzuku ya dola milioni 43 kulisaidia taifa hilo kuzingatia sera mpya ya umoja huo inayozuia uagizaji bidhaa ambazo uzalishaji wake ulitokana na uharibifu wa misitu. Haya ni kulingana na taarifa ya ofisi ya rais nchini humo iliyotolewa jana jioni. Ruzuku hiyo ilitangazwa na kamishna wa masuala ya mazingira, bahari na uvuvi wa Umoja wa Ulaya Virginijus Sinkevicius wakati alipomtembelea Rais Yoweri Museveni. Misitu ya Uganda ilipungua kutoka asilimia 24 nchini humo katika mwaka 1990 hadi kufikia asilimia 9 mwaka 2015 kutokana na ukataji miti uliokithiri ili kukidhi hitaji linaloongezeka la ardhi ya kilimo na kuni, lakini upandaji miti kwa wingi umesaidia kunusuru hali hiyo ya kuharibika misitu. Kigali. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Rais wa Rwanda Paul Kagame wamesisitiza kuwa wanatarajia kuwa wahamiaji wasio na vibali rasmi wataanza kupelekwa Rwanda kutoka Uingereza hivi karibuni. Viongozi hao wawili wametilia mkazo hatua hiyo jana Jumanne mjini London licha ya kuendelea kuibuka kwa maswali mapya kuhusu mpango huo tata. Msemaji wa serikali ya Uingereza amearifu kwamba Sunak amemfahamisha Rais Kagame kuhusu hatua zitakazofuata bungeni juu ya suala hilo lililoleta mvutano. Kuwapeleka wahamiaji Rwanda ni sehemu muhimu ya majibu ya Waziri Mkuu Sunak katika kukomesha kuingia kwa waomba hifadhi nchini Uingereza. Wahamiaji hao hatarisha maisha kwa kutumia usafiri wa boti ndogo akitokea Ufaransa. Pendekezo la kuondoa wahamiaji Uingereza limekabiliwa na utata na changamoto za kisheria tangu aliyekuwa waziri mkuu Boris Johnson alipoliwasilisha mwaka 2022. Nairobi. Hospitali ya umma ya Chuo Kikuu cha Kenyatta katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, imewafuta kazi madaktari wake 100 wanaoshiriki katika mgomo wa kitaifa wa madaktari unaoingia wiki yake ya nne. Haya yametangazwa jana na usimamizi wa hospitali hiyo. Hospitali hiyo imesema kuwa madaktari wapya wameajiriwa kujaza nafasi za wale wanaogoma. Madaktari nchini Kenya walianza mgomo wa kitaifa katikati ya mwezi Machi kudai nyongeza mishahara na mazingira bora ya kikazi. Siku ya Jumapili, Rais William Ruto alisema kuwa nchi hiyo haina pesa za kuwalipa madaktari hao wanaogoma na kwamba serikali haiwezi kukopa pesa za kuongeza mishahara. Madaktari hao wameapa kuendelea na mgomo huo huku mamia ya wengine jana wakifanya maandamano na kuwahimiza mawakili kuingilia kati mzozo huo. Dakar. Rais Bassirou Diomaye Faye wa Senegal amemwagiza waziri wake mkuu kuwasilisha mpango kazi wa haraka wa kuimarisha uchumi na sekta ya fedha. Taarifa iliyotolewa jana na ofisi ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 44 aliyeingia madarakani kwa ahadi ya kuleta mageuzi makubwa na ya haraka imesema kwamba Faye amemtaka Waziri Mkuu Ousmane Sonko kufanya mapitio makubwa ya programu na mipango na kuwasilisha ripoti ya hali ya kifedha ya nchi, mashirika ya kimataifa na ubia baina ya serikali na sekta binafsi. Hili ni agizo la kwanza la rais huyo baada ya kikao cha kwanza cha baraza la mawaziri. Sonko ambaye ni mshirika wa karibu wa Faye alisema wakati wa kulitangaza baraza lake la mawaziri siku ya Ijumaa kwamba vipaumbele vya serikali yake vitajumuisha ajira kwa vijana, kupunguza gharama za maisha na kulinda haki za binadamu. Kampuni na wawekezaji wa kigeni wanatiwa wasiwasi na kile wanachosema ni misimamo mikali ya mageuzi ya viongozi hao wapya wa Senegal. Hatimaye Lome. Togo imeupeleka mbele uchaguzi wa bunge kutokana na majadiliano makali yaliyozuka juu ya mabadiliko ya katiba. Taarifa iliyotolewa jana na serikali imesema kwamba uchaguzi huo uliokuwa ufanyike tarehe 20 mwezi huu sasa utafanyika tarehe 29. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, sababu ya kuahirishwa uchaguzi huo ni kutoa nafasi ya majadiliano zaidi juu ya mageuzi yanayohitajika kufanyika kwenye katiba, hatua ambayo wapinzani wanasema ni mbinu ya kumpa nafasi Faure Gnassingbe kuendelea kusalia madarakani. Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.